Familia za wasichana waliodungwa sindano za kupanga uzazi bila ya ruhusa ya wazazi wao katika kituo kimoja cha afya mjini Kakamega zinataka hatua ichukuliwe dhidi ya daktari aliyefanya hivyo. Kama anavyoarifu Raquel Muigai, baadhi ya wasichana hao wamesema afisa mmoja wa afya ya jamii aliwapeleka katika kituo hicho kwa madai ya kuwapa sodo.
Mzee Donald Ndimuli ni mzazi aliyejawa na hamaki si haba baada ya bintiye mwenye umri wa miaka 14 kudungwa sindano ya kupanga uzazi bila idhini yake.
Baada ya kuripoti kesi ya mtoto nijue jinsi ilienda, nimeanza kupokea vitisho kutoka kwa jamii ya Getra ya Ndai, na leo nimeenda police station Kakamega kuripoti the same. Kwa hivyo sielewi kuna shida gani kuhusiana na hiyo mambo ya family planning.
Anadai kuwa bintiye alikuwa miongoni mwa wasichana wengine watatu walio na umri wa chini ya miaka 18 ambao walichukuliwa na afisa mmoja wa afya ya jamii kutoka nyumbani na kuhadaiwa kuwa wangepewa sodo katika hospitali ya Musanda.
Kufika huko hivyo, tukaambiwa kila mtu aende kwa kitanda. Tukaekelewa sindano, kisha wakatuambia hii ni family planning.
Msichana huyo anasema kuwa afisa huyo aliyewapeleka hospitalini ni rafiki wa wazazi wake. Baada ya kudungwa sindano hiyo katika chumba cha kujifungua, walielezwa kuwa ni sindano itakayowakinga na mimba za mapema kwa muda wa miaka 3.
Wakaanza kuuliza watoto wangapi wako na more than 10 boys. Mi nikasema sina, mwingine akasema ako nao. Akatuambia mkuwa na 2 boys, ili ukikosana na huyu unaenda kwa huyu.
Mawaidha ambayo yamewakera wazazi ambao wasichana wao huenda walidungwa sindano hiyo.
Ningependa kuambia serikali iweze kutusaidia kwa watu kama hao waweze kupewa adabu, kwa sababu wanaharibu watoto.
Daktari mmoja ambaye tunasaka ndio tuelewe ni nini hasa ilifanyika siku hiyo.
Kwa sasa msichana huyo ametolewa kifaa hicho cha kupanga uzazi. Wasichana wenzake asijue waliko, kwani hawajaonana tena. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.